Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba wakati wa hotuba yangu ya mwisho wa mwaka 2023, mwaka jana, nilikumbusha tahadhari iliyokuwa imetolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa kwamba kuna hatari ya mvua za El Nino. Mvua hizi zinazochagizwa na El Nino zinaendelea. Hata jana Mamlaka ya Hali ya Hewa imetoa tahadhari nyingine ya mvua kubwa katika mikoa 14 ikiwemo maeneo ya visiwani, pwani na kusini mwa nchi yetu. Kabla ya leo tayari kuna maeneo yaliyoathiriwa na mvua kubwa, na mvua hizo zinatabiriwa kuongezeka au kuongeza hatari ya kutokea kwa mafuriko katika maeneo mengine. Hivyo basi, awali ya yote, kwanza na kwa mara nyingine tena, nitoe pole kwa wote waliokumbwa na athari za mafuriko. Wote, Rufiji, Morogoro, Arusha, maeneo yote waliokumbwa na athari hizi. Lakini nitoe pole kwa ajali iliyotokea leo hapa Arusha, ambapo tumepoteza watoto wetu kadhaa kwa uzembe wa dereva. Nitoe pole, poleni sana. Niseme tu kwa ufupi kwamba tangu mvua zianze tumechukua hatua mbalimbali kukabiliana na hali hizo. Hivi karibuni katika eneo la Rufiji hatua za dharura zimeshachukuliwa, ikiwemo serikali kupeleka misaada ya chakula na madawa, kuwapatia hifadhi ya muda walioathirika kwenye maeneo hayo, pamoja na kujenga tents za kuwahifadhi, pamoja na kuwaweka kwenye maeneo ya shule na maeneo mengine ambako wataweza kuhifadhika na kuweza kutumia misaada inayopelekwa. Lakini hapa mkoani wa Arusha pia katika maeneo ya halmashauri ya wilaya ya Arusha na halmashauri ya wilaya ya Meru, ufuatiliaji wa athari unaendelea na zoezi la kuondoa matope na kusafisha barabara na miundombinu ili zipitike limeshaanza. Aidha, mipango imeshawekwa kuhakikisha vivuko vyote vinavyoathirika vinakarabatiwa.